E bwana, sio kinyonge tena, pale pale tulipoishia ndo tunapoendelea. Baada ya msongo mwingi wa mawazo jana yake, bidada akaamka kesho yake asubuhi sana na mapema na kuandaa chai na kumkaribisha baba yake akimwambia hivi, karibu chai nishatenga tayari baba. Baba akamwangalia kwanza, akamkataa kwanza mkononi, afu akamwambia sina njaa kwa sasa hivi. Na huyo akamsha zake akiwa anaondoka. Bidada akabaki na huzuni sana kumwangalia baba yake amemkatalia chai yake ya asubuhi. So kwa upande wa pili tunamuona D General akiwa asubuhi nao anaandaa maandalizi ya kupata chai asubuhi na mapema kabisa pale, wakiwa na injinia wao wako busy kabisa, wanapiga zao msosi. Kila mtu anaanza kufunua chakula chake na kuanza kupata msosi. Mara ghafla jamaa D General akageuka pembeni na kuangalia, nani tena huyo anakuja? Bidada huyo hapa Shirin akafika maeneo yale ya garage na kusimama, huku D General naye pia akiwa amesimama, Edo Boy na washikaji wakiwa wanaangalia tu. Mshikaji ghafla akadondosha msosi wake wa une wakadaka. Bidada akasogea moja kwa moja na kumkumbatia D General. Moja kwa moja, yani bila kupepesa macho, bila kufanya nini, akamkumbatia mwamba. Mwamba amebaki na kuduaa tu, haelewi kitu gani kinachoendelea. Yaani ashumu ile mtu anatokea tu, huku injinia naye du akitazama hawaelewi, yani wote wamebaki na butwaa tu, hawaelewi kitu gani kinachoendelea mpaka sasa hivi. Huku mwamba wetu mpenda kula yuko busy tu na msosi. Kwamba mwamba sikashadondosha msosi atajua mwenyewe, yeye anakula msosi. Akiwa anafurahi pale, akiwa anawasalimia. Mara ghafla akatokea mteja pale katika garage. Nani baba mwenyewe? Njoo basi nifanyie service gari yangu hapa. Poa poa. Akamwambia D General, nenda basi pale kafanye kazi maana wenzake wote wanakula. General akasema poa bosi. Akanyanyuka hapa. Demo akamwambia njoo basi na mimi nataka nije kukusaidia, nije tufanye wote. Akamwambia sawa, utaweza? Haina shida, naweza. Huyo bidada naye akasogea pale. Akiwa anaangalia, nenda bwana, akafanya washikaji wake wakiwa busy wanaendelea na kula. Mshikaji akaingia ndani ya gari akafungua buti, huku mwenyewe mwenye gari akamwambia naongea na simu kidogo hapo. Fanyia endelea na kazi. Mwamba akafungua buti na kuangalia gari ina shida gani, kwamba lazima wafungue wamwage oili kufanya service tu ya kawaida. Akiwa anachomoa chomoa na kuangalia plug, si unajua tena service ya gari lazima kila baada ya siku utazame. Mara ghafla akagusa exhaust pale, akapata na moto, bidada akampuliza. Si unajua tena ukawa na mtoto mzuri lazima ile ukipata shida tu, ndio maana unaambiwa usikae nao karibu sana kipindi cha kazi ngumu. Mwamba anapulizwa, shikaji wote pembeni wote wanabadilika butwaa tu, wanashangaa. Huyu mbona leo hatari sana mwanetu. Ambia vipi umeumia? Haina shida, fresh. Ah, tuendelee. Akaendelea kufanya kazi pale huku mwamba akiwa da elewa, ambia hizi si masuala ya kawaida siku yetu, usiguse usije kaumia. Ambia niache nimimine mimi hiyo oil. Akamwambia basi sawa, haina shida. Akawa anagombania pale kumimina oil katika gari hiyo ambao wanaifanyia service pale. Washikaji kule pembeni wako busy, napata msosi. Bidada naye akakasirika. Kwani nikanizuia kuingia? Ghafla akatia mkono hivi. Mwamba akamzuia, akamwambia tulia, tulia, tulia. Leti nimimine mwenyewe. Hutaki kufanya kazi, tulia. Umefika leo ndo mgeni wangu bwana. Mwamba wake wanafanya michezo tu ndani ya kazi, akamwambia gusa hii, amegusa kamuunguza. Dada kampiga, umeniunguza, umeniunguza. Ana mwamba amemuunguza makusudi, michezo mingi katika kazi. Mwamba akiwa anazidi kupata furaha, dada pidi vizidi kupata ukaribu zaidi na mwamba huyo hapa, kwamba akikaa home anajiona kwamba yuko mpweke kinyama, babake anamtenga. Kina mara ghafla akamaliza kazi na kumuita bosi. Bosi, tayari kazi yako, bei gani? Demo akanyanyuka na kusema na hela 5,000. Akamwambia subiri. Mwamba bila kupepesa macho akavuta mshiko na kutoa. Ile mwamba anataka kupokea, akapokea yeye. Mwamba akasema du, basi. Huyo akawasha gari yake mshikaji na kuchimba, akachukua fedha na kumpelekea injinia wake D General. Washikaji wote wakabaki na kuweza kubize. Sawa, fedha fresh. Akapokea demo, akawa anafurahi pale, ana kazi imeenda fresh. Kwa upande wa pili bwana, mzee naye alivyotoka ile asubuhi alienda kula vitu vyake, nikarudi kalewa mbaya mbovu. Mshikaji akiwa anamrudisha home kwa kembo, atavuta ile, mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Kumbe naye bwana Shirin alisharudi, na inavyoonekana kabisa huyu dereva wake anaelewa kwamba bidada asubuhi alitoka. Ah, kumbe upo, nikajua umetoka. Shirin akiwa anamtazama tu babake leo karudi, ameelewa vibaya mno. Dereva wake akiwa amefurahi sana, da, nilikuwa nataka kuaibika leo. Huku na huku dereva akawa anachungulia, sijui alikuwa anachungulia kitu gani hapo. Dakika mbili mwamba huyo kaingia zake ndani. Alivyoingia tu ndani kwenda kulala, Dereva wa Shiring naye akaingia ndani, akamwambia umetisha sana, umewahi kwa wakati sasa vile, sikutegemea kama itakuwa kitu kama hiko utakifanya kwa wakati namna hii. Wewe ni mtoto mzuri, upo kama mama yako yani, japishana mko hivyo hivyo. So nakumbuka kwamba huyu driver ni wa kitambo vibaya mno, toka kabla ya mama yake na huyu bidada hajafariki, huyu mwamba alikuwa naye, kwamba anamjua huyu demu kitaki ndaki, yani toka mdogo. Demu akamvuta akamleta pale sebreni, ile chai aliyoandaa asubuhi, akaona bora apate hata huyo, akamkorogea pale chai na mkate, huku akiwa anaendelea na mastori, kupiga story, anamsimulia kwamba alipoenda akaenjoy mambo kibao amefanya. Anaendelea kunywa zao chai pale. Demu naye akaona fresh huyo, akaona wamepeana mikono pale fresh fresh, mambo yameenda fresh. Demu huyo akarudi zake chumbani kwake, atakarudi chumbani amelala. Kwa upande wa pili naye mwamba zake amepumzika sasa hivi, naye anakumbuka tu mambo ya mchana.